Mkoani Iringa kimeshangazwa kutokana na kada wake Risala Kabongo kuibukia Chadema na kutwaa ubunge wa viti maalum wa chama hicho. Kabongo ambaye ni afisa wa TANAPA Nyanda za Juu Kusini anatajwa kuwa ni miongoni mwa makada wa CCM waliokuwa wakitumiwa katika kazi za kujenga chama na kuhakikisha wanalikomboa jimbo. Taarifa zaidi na Zuhura Zuheri.
Kaimu katibu wa CCM mkoa wa Iringa Elisha Mwampashi anatumia fursa hiyo kutolea ufafanuzi suala la kutimkia Chadema kwa kada huyo.
Awali nithibitishe hilo kwamba Risala Kabongo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na tumefanya naye kazi kwa karibu, kwa ushirikiano mkubwa, hususan wakati wetu wa mchakato wa uchaguzi. Sasa kwetu sisi tunachopenda kujua, hatuwezi kuridhika tu kwamba kwa huyu ameteuliwa na Chadema basi mchezo umekwisha, tuko salama. Lazima tujue ilikuwa kuwaje tukawa naye tukafikia hatua ya kumpa uwekazina wa mfuko wa uchaguzi wa mkoa, tukawa naye tukiamini ni mwenzetu, na tunakuja kustuka hatua ya mwisho tayari ameteuliwa.
Naye mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Iringa mjini Frank Nyalusi analizungumzia suala la kada huyo aliyeaminika kuwa CCM kuu kwa ubunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema.
Watu hawa hawakugombea, ni kweli, kwa sababu hawakuwa na maandalizi, lakini waliteuliwa baada ya kupata nafasi kutoka kwenye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Chadema, nafasi ambazo alipewa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Unataka kutuambia Mheshimiwa Risala amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kura za Mheshimiwa Rais na hatimaye hata jimbo la Iringa mjini kuweza kupatikana kwa Ukawa?
Mheshimiwa Risala Kabongo amefanya kazi Tanzania nzima, lakini vile vile kwa nafasi yake alikuwa kwenye timu za kampeni. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kwenye ile timu mheshimiwa kama amemuona ni amefanya kazi aweze kumpa hizo nafasi, ndio maana na leo amepewa nafasi.
Maswali kwa wakazi wa Iringa ni nani haswa mchawi katika jambo hili, ikiwa kada wa CCM aliyeshiriki vikao vya kampeni Risala Kabongo anaibuka akivalia gwanda za Chadema huku nyota yake iking'ara kuelekea mjengoni Dodoma kupitia ubunge wa viti maalum Chadema.
Mimi nadhani mchawi hapa kati ya hawa CCM na Chadema, mchawi ni Chadema.
Hapo mchawi wajiangalie wenyewe ndani vizuri, kuanzia uongozi wa chini mpaka wa juu ndani ya chama cha CCM.
Kabisa ifahamike kwamba mamluki hana alama usoni, kwamba huyu ni mamluki, na kama ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ndani ya chama, basi alikuwa anafanya upapeti wake kwa kiwango cha juu.
Swali likaja kwa viongozi wa vyama vyote viwili, je, uhalali wa wanachama wa kada huyo ni upi na kadi yake ni namba ngapi?
Kwa sababu tuko kwenye tathmini, kama mtakumbuka nimesema tunajaribu hata kuona historia ya wanachama wake huyo Risala.
Risala Kabongo ni mwanachama mzuri, anafanya kazi nzuri, ana uwezo mkubwa. Hizi ndio sifa ambazo
Oktoba 25 mwaka huu ni siku ambayo wakazi wa jimbo la Iringa mjini waliungana na Watanzania wenzao katika zoezi la kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowaamini, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikijawa na simanzi kutokana na kushindwa kurejesha jimbo kutoka mikononi mwa upinzani, pia wakijikuta wakipoteza tena kata 14 kati ya 18. Zuhura Zuheri, Azam News, Iringa.